Eh bwana, ndugu yangu, hebu niambie, Kenya kuna mambo yote ambayo yanatokea haya bana, hapa kule, mambo mingi Kenya yanatokea.
Yeah.
So solution ni gani wewe?
Kweli.
Wewe solution unaionaje? Na kwa wale ambao wako huku Gulf, hebu niambie, wale ambao wako zao Maamerika,
Mazee, tumesahau Gulf mazee, unajua na ndo second home, home away from home man.
second home home ani wale ambao wako Amerika, wale ambao wako zao Europe, solution ni gani?
Tuko kila mahali, tumekuwa chinku by the way.
Solution ni gani?
Tumekuwa chinku. Tumekuwa chinku, tuko kila mahali. Mazee, dunia nzima sasa hivi tuko bwana.
Kenyans tuna explore.
Tuko kila mahali.
Kenyans we exploring.
We are explorers.
Yeah, we're exploring.
We are explorers.
Yeah.
By the way, tumeacha bado tunafanyia watu mtihani US ama tuliacha?
Eh?
Tunafanyia watu mtihani US ama tuliacha hiyo story? Unajua ilikuwa ina trend sana bwana. Anyway, yeah. As we were saying, kitu ya kwanza M-Pesa, Safaricom as a whole side ilituambia Kenya's biggest revenue now comes from outside.
Yeah. Okay. Yeah, true.
Walisema the amount they collect from transactions outside the country coming to Kenya is so big.
Okay.
Na kwa maana air hostess anataka kuingilia M-Pesa bwana. Anataka kutufinya sisi bwana.
Na unajua the amount ambao wana collect kutoka nje, bro, hiyo pesa inaendea familia zetu, bro.
Ndio hiyo sasa.
Na familia zetu wanakula hiyo pesa, bro. They are buying food, they are buying clothes, they are buying everything. Kwa sababu huwezi niambia mimi ati mimi kila mwaka naenda nyumbani, kila mwezi naenda nyumbani.
Kila
I always take my time kama 2 years ndo naenda nyumbani.
zi. Na si luxury.
Na si luxury mimi nikienda home na siwezi bebea watu suitcase zangu wanapima kg.
Ni mahesabu.
Siwezi bebea watu vitu vingi. Unaona? So that means they have to buy their own clothes wakiwa nyumbani.
Okay, nyumbani.
Wanaingia mtumba, wanaingia kwa maduka, wananunua vitu, wananunua mafuta nyumbani, wananunua mchele nyumbani. Pesa yetu si ati ni nyingi ati haifanyi kazi, haifanyi kazi, inafanya kazi. Our money is working.
Yeah.
Our money is working kwa sababu kutuma hiyo pesa yenyewe kwa dodo nimekatwa VAT tax tena.
VAT tax ndo.
Kutuma tu hiyo pesa. So huwezi niambia ati kwa sababu ku withdraw pia na pia akisha withdraw akaenda kununua kitu ni the same same money.
Ni ule pia withdraw. Akaenda kununua kitu tena.
Ni hiyo pesa yako.
Ndo nakwambia one thing about this finance bill. Ndo tulikuwa tunasema.
Kwanza listen, they should be happy that Kenyans are sending money back at home. Kuna wengine people are investing where they are living bana.
Where they live. Si hawa wenzetu, our neighboring countries bana, they are at home bana.
Yeah, they are at home.
We are the, sisi mi kama sahi my friend. Mimi sahi mpaka mshahara wa December nisha budget.
You see?
Nisha budget.
And we are budgeting our budgets, they are not here, they are back at home.
Na sasa ati kubudget kununua gari ama nini? School fees, housing, food expenditures man.
Yeah.
Mimi mshahara ikiingia hivi inatoka, yani ikiingia hivi inaingilia kama imetoka huko.
That means we are spending our money back at home. But we are not spending it here. Wajua, there are some people who are staying in the US, who are staying in Europe. Now those people, they are comfortable doing nothing at home. They are just comfortable living their lives back in the Europe. I mean the USA, in Europe. Sasa wewe piga hesabu, those guys hawatumi pesa nyumbani, lakini mimi natuma pesa home. That means pesa yangu ambayo natuma nyumbani inatumika nyumbani. So there's no need of you wanting to tax my money and yet it is already taxed.
Yeah, so but on that issue, kitu kingine pia si wasee Gulf nafaa tufanye is this.
Yeah.
We are doing something yenye it was stuck on our brains kuanzia kitambo. We have that African thinking.
African mentality.
Yeah, so the first thing mimi nilikuwa nasema hivi, my guy. Shida ni tukifika huku, we want our family to live luxury, which is a dream, is good.
Yeah. Yeah, it's always a dream of every person.
Yeah, but wewe sasa shida unajua unafika huku. Nasikia?
Yeah.
Mi but I have a friend, nafanya kazi na yeye.
Okay.
This guy, no judgment, but huyu ninja sasa amefika in a way that amefika home, anatuma nyumbani pesa, analipa wifi, analipa DStv.
Okay. Okay.
Nasikia? Sijui analipa nini.
Mshahara wetu ni huu kidogo.
Guys, man, don't get comfortable.
Yeah.
Listen, accept your situation.
Okay.
Mi naambia mtu hivi. First of all, ukianza ku make money, you have to have your budgeting.
Okay.
Kenya si iko na finance bill.
Yeah.
Wewe pia kuwa na finance bill yako. Sasa fanya hivi my guy. Unajua most Kenyans what they do, mtu akifika huku the first thing shamba.
Okay.
Ananunua shamba.
Shamba lazima.
Lazima pia mimi nikuwe Kimani wa maploti.
Ya maploti.
Sasa shida ni okay, you shamba side how much? Roughly inachezea 500K to 700. On an estimation after expenditure, resources, nini nini, when you get to save the money, us it will take us like a whole 4, 3 years, roughly 3 years, 4 years, kutengeneza that 500,000 if you are good and fixing here and there.
Yeah, true. Yeah. Yeah.
Sindio? That's in a comfort roughly 3 years.
Yeah. Roughly, yeah, roughly, yeah.
Ninja umekaa 3 years, umesave 500K in your account. Then unaenda kununua shamba, which is a good thing.
Okay.
Sawa, umenunua shamba, then what?
What next?
Then what? Shamba ikulishi. Haya, umenunua shamba, una pesa ya mbegu.
What next?
Na sasa ndio hii farming haina pesa.
Yeah, farming.
Hauna pesa ya kujenga.
True.
Hauna chochote.
Yeah.
Then you become this guy who has spent 3 years in Gulf. Nasikia?
Yeah.
Ukaenda ukanunua shamba, ukakaa nyumbani unaangaliana na your family, then you came back. That's a problem.
Wajua mi there's one thing ambayo mi huambiaga watu wa Gulf, pole kwa kukatizia. Mi huambiaga watu wa Gulf kitu kimoja.
Okay, haina noma.
Sawa. The moment umekuja huku Gulf, ujue unafanya kazi kwa contract. You are working under a contract.
On anytime. Contract mazee.
Anytime wakisema mazee, contract yetu imeisha kwa kampuni yetu, so jipange. So keep it in your mind. Jiulize, do you have a plan A, do you have a plan B, and do you have a plan C? That's the only thing which you have to ask yourself. So ukikaa kukaa huku ukijua anytime, juu hii si kazi ya serikali ambayo tuko na pension ama sijui kuna nini.
Ai. Na
We are getting paid hivyo hivyo kulingana na contract yako, na ukifutwa kazi sahii ndo hivyo, umeenda home ndo hivyo.
see, our whole country was chased away, the Egyptians, man.
Yeah.
Si king aliamka hata asubuhi na akasema, we, maninja omoka, tembeza kubwa kubwa.
Hatutaki Misri. Yeah. Sasa wewe piga hesabu. Ask yourself that question. What if contract iishe sahii? Ukienda home, will you go back to where you were before you travel, ama will you be at a safer side? Just ask yourself such questions. Sasa ukishajiuliza hayo maswali, ndo akili inakuja pale, unaona, I must have a plan A, plan B na plan C. Let us not be comfortable when we are here. Me, I'm talking mostly kwa watu ambao wako Gulf.
Yeah, hapa home, yeah. Hii ni vitu unajionea live hapa.
Watu ambao wako Gulf, mazee, mimi there's a time hii kampuni yetu, I can say it for a fact, hii kampuni yetu ilifuta watu karibu 400
Huh? Si karibu 400 na
and I was still new, niko na mwezi tu, nika panic because there are some people mwenye tulikuja nao pia wakaenda home kwa sababu hawakuwa na contract, sawa.
umepanic, wakafukuzwa. Aha.
But there are some people ambao walikuwa kama miaka 6, miaka 5, but that guy was crying wakiniambia, "Bro, mimi sijui naenda kufanya nini nyumbani."
Yeah. So ndo mimi nilikuwa nasema.
So wewe piga hesabu kama wewe ambao unafanya kazi Gulf, iwe unafanya kazi kama nini vile kadama, security, cleaner, ama don't be comfortable with that money.
Aha.
Hiyo pesa hakikisha umeipigia mahesabu, uko na plan A, plan B, plan C, ndo hata anytime ukiona umefika time yako umechoka, utakwenda home, go home. Ukiona umefika time yako umechoka na kuna kitu unatafanya nyumbani, nenda. Lakini ukiona haujachoka lakini kampuni imekufukuza, hauna pressure, ushajua mimi am safe kwa sababu ushajipanga. Hivyo tunaweza kuambia hata makadama ambao wako zao ma Saudi Arabia, mi wanapenda sana makadama. Kadama atapiga miaka yake miwili mitatu ateseke, akimaliza tu anarudi home na kuchukua safari nyingine, anaenda nchi nyingine, anaenda sasa kufanya kazi safe, kazi poa. Na hiyo big up to them.
Yeah. Big up.
Na wana watoto nyumbani na wengi ni masingle mother.
Mwarabu ni tafash.
So ndo hivyo bana, hivyo naweza kwambia.
Yeah. Ndio mimi nilikuwa nasema hivi. First of all, ukisha when you're investing, first invest on things that will start bringing the money back.
Yeah, true.
Wewe unakimbilia kujenga kwako, uko na kwako. Then what?
You have to come back again.
You have to come back again. Ndio mimi nilikuwa nasema hivi, sawa, do this. Huh? Acha kimbilia kununua shamba. Shamba ziko.
Okay.
Sasa you are this guy who has now finished 3 years, you went home, umenunua shamba na ukarudi. It's not bringing any resources. In fact, it's an expenditure. Kuikatia title deed.
Title deed, yeah.
Hawa watu wanaitwanga waje kuja survey wa lands.
Watu wa lands. Yeah.
Haya. Ndio hiyo iweke fence. It becomes, instead of being an investment, it becomes an expenditure.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa naambia hivi majamaa, do this. Okay, nunua shamba sikatai, but let it be a source that brings back. Anza kuinvest kwa vitu zenye brings back the money first.
Okay.
Develop yourself first.
True.
Nasikia? Ndio anasema I had this guy, eh? And he said, guys, first thing, there's nothing wrong with living in a rental house.
Okay.
Nasikia? Let me ask you. Umeka rent 10K. The rental house is 10,000.
Okay.
Nasikia? And then, but building a house, umejenga house, your home, umejenga na 500,000.
700 hapo, 600, yeah.
700,000, 1M, 1M.
Na unajua kujenga hiyo si finishing. Finishing ya ndani ni tofauti na kujenga.
Hiyo si finish bado. So you are this guy who has a home, you have a 1 1.2 million house and you have nothing to bring back the money.
Yeah. Okay. Yeah.
So you have a home, hiyo nyumba sasa itakaa tupu bila viti, nini nini nini.
Yeah. Ndio nakwambia finishing ya ndani ni tofauti.
Ndo nakwambia do this, do this, my guy.
Yeah.
Baki kwa rental bana, lipa hiyo 10K, invest bana, invest kwa things that bring money.
Yeah.
And nowadays things are simple, things have been simplified.
Okay.
There's online things legit.
Yeah.
Okay, kuna zingine ziko na story mingi, but there's legit.
Yeah, true.
Alafu do businesses, man.
Yeah.
So ukiwa huku, first start put a business, invest on that business, ianze kurudisha pesa.
Okay.
When it's stable enough, it start producing for itself.
Okay. Yeah.
Achana na hiyo, invest on another thing so that unakuwa ni huyu mtu, you are making money from here, you are getting salary from this side, nasikia?
True.
So pesa ina come at a double thing.
Yeah, at a double, yeah.
Now you are this guy who is working in Gulf. Unapata jamaa kwa hapa, mimi niko na shamba imekaa, wewe umefungua boutique,
Yeah.
ah, umefungua car dealership, wewe ni garage.
Yeah, garage, yeah.
Gari ikiingia pale, mechanic anaingia engine, anaekea mtu oil, ana change nini hapo kando, umeweka car wash, unaona?
Yeah. True.
So money is coming in. Both of us have spent 3 years, we had the same amount tukienda nyumbani vacation. So you are this guy who has land. Mi sina shamba, nasikia? Mi nimerentisha somewhere, but I'm making money.
Yeah. My income is good.
So at the end of the day we are both getting salary from here na mimi napata.
True.
So mi naambia say, first stabilize yourself.
Yeah.
Achana luxury, man. Home is a luxury, man. Oh, to me home is a luxury. Kwani kabla ukuje huku si ulikuwa unaishi?
Yeah, we're gonna stay.
Si ulikuwa unaishi?
Yeah.
Tumia madha 2,000, 5,000 ya nyama bana. Achana na mambo ya kuwekea mama wa DStv na WiFi bana. Nunulia madhe simu basi, mwambie nitakuwa nakutumia credit, ingia ingia. Citizen TV siku hizi iko kwa simu.
Yeah, iko kwa simu, yeah.
Entertainment yote iko kwa simu.
Yeah.
Unnecessary things, unasikia?
Yeah.
Piga luku, mimi sikatai. But sasa wewe sasa unapiga luku ndio kufanana na Mike Sonko Kenya.
Na kama mshahara ketu.
Eh, basi mimi nakwambia kama kuna watu wanajua kuvaa. Hii girls manze, unaona watu wanavaa.
Ah, watu wanadunga.
Watu dunga. Mtu anakupigia silver anakuambia hii shingo peke yake.
Watu, they are living their lives bana.
Price yenye iko hapa ni shamba.
Watu wanaishi maisha yao.
Mtu anakuambia hizi chains ziko kwa hii shingo, hii ni shamba.
Yeah. Yeah.
Hizi pete zimetosha kukununulia iPhone. Now this guy, mimi nakwambia invest on things that will bring back the money. So that in such a way that when you are stabilized, ndo ukasema in case something happens, that's your plan B. You go home, you have a business that's already running.
Yeah, plan.
You are in Kenya, but then sasa unajua sasa ukiwa ground kwenyewe, hata kujenga sasa inakuwa ni rahisi.
Yeah, true. Yeah.
You are this guy who is stable. Wewe ni mtu hata unaweza enda kwa bank bana, unaambia majamaa bana, mimi niko na biashara bana, nipeni loan.
Mimi niko na busy. Yeah. Yeah. True.
Ha?
True.
Huyu mtu mwako na shamba yeye atafanyiwa nini?
True.
Haya, hiyo shamba ndo unaenda kutumia kama guarantee kuweka kwa loan.
Guarantee kwa title deed kwa loan.
There's no way you utaenda uchukue shamba uweke kama guarantee kuweka loan to start building on the same same shamba.
Yeah. Yeah, the same line kweli.
Hawezi kubali.
Hawezi.
And if they accept, ukishindwa kulipa ile loan, now you are building, uko na shamba yenye ni investment, ndio umeitumia kama guarantee kupata loan to build the house there.
Si watakuja kuchukua, si ni yako, si ni yao.
The house is not bringing money.
Si ni yao. Yeah.
Si ninja nikuja tu kuambia, oya jamaa, asante kwa nyumba bana. Tembeza kubwa kubwa.
Pesa yao ni yao na wamejenga.
Yeah, that's why naambia Kenyans.
Yeah, true.
Don't be comfortable bana.
Yeah. Comfort.
Look for resources. Tafuta bana.
Let us deny the comfort zone.
Ideas ziko nyingi bana. Ideas that ni mingi.
True.
Just try. Sometimes you'll fail, but try.
Yeah.
Alafu kitu ingine ni information.
Yeah.
Be there kuwa ule mtu mwenye informed. Kama mimi most of the time unapata ukiwa umekaa kaa hivi. Learn new things.
Yeah, true.
Learn new things.
True.
Don't be the same guy that you were last year bana.
Kweli?
Hapa si thank God kuna hii wifi iko nini nini.
Wi-Fi iko yeah.
There's nothing wrong. Pitia TikTok, angalia nyashi, vitu zote. But also look at that investor who is talking there.
Yeah.
Sikiza huyo jamaa mwenye alijenga nyumba.
True.
Sikia huyo jamaa mwenye is talking about the new thing that is coming up.
True.
Unasikia?
True.
There's these people who are investing in Safaricom.
Yeah. Watu wanachukua manini.
Watu wako na shares kwa Safaricom.
Watu wako na mashares mbaya sana.
Na si ati ni Bill Gates, ati ni Sonko, ni mtoto wa unyama nini.
Yeah. Yeah, true.
There are shares that you can buy as low as 2000 Kenyan shillings.
True.
Mtu mwenye, do you know that somebody who bought shares of Safaricom 10 years ago 10 years ago hiyo wakati ilikuwa inauzwa 15 bob a share.
Okay.
Right now unajua share ni pesa ngapi ke M-Pesa kununua?
Ni shilingi ngapi?
Sasa hii ni 2300.
Eh?
2300 kununua shares za Safaricom. Kenya hata kukue kubaya aje, Safaricom inakuanga imetengeneza profit, ijatengeneza.
Eh. Wajua Safaricom, wajua M-Pesa.
Umewahi Safaricom wakilia?
Ah, iko mpaka iko East Africa, iko Uganda, iko Tanzania na iko mpaka huku iko US.
M-Pesa inasifiwa mpaka US. M-Pesa imeangusha Western Union bwana.
Eh, iliangusha Western Union kweli.
This is something that is stable. Kuna SACCOs bwana.
Eh, sacco ziko.
There's SACCOs guys, there's SACCOs. Kama pale Mombasa mi najua Stima Sacco. I know Import Sacco. These SACCOs you can put money in them. Unasikia? As long as 5K.
Yeah.
My guy, hapa you always get 5,000, 10,000.
Sorry.
Saa zingine, and sometimes hata wewe when you get your salary, there's always that ka 10,000 pending somewhere.
Yeah. Yeah, true.
Unatupa kwa ile sacco.
Yeah.
Sacco, there's some SACCOs I know.
Dividends ziko ndani.
There's dividends, there's buying shares.
Yeah. Buying shares, yeah.
Alafu baadaye pia unaweza enda kuchukua loan because you're a, and that's how you develop yourself, but
Yeah, you are a member. Kuna MMF money market fund huku hivi nje ziko pia zimetulia.
ndo hizo manzee. Ndo hizo.
Kuna money market fund pia ujue.
And the deal is too good out here that kuna vitu za kulipa day on a daily.
Yeah, daily.
Na kuna zingine za monthly, na kuna zingine za years.
Yeah. True.
Kuna mtu mwenye itafika mahali bwana atakuja kukuambia manze, mimi unaona tu mtu kazi akiamka asubuhi amekaa, unasema ah, ona huyu, alafu unaanza kusema oh ni wash wash.
Zinaingia, zinaingia. Eh, wash wash ama
Ni investment bana. Don't just look here bana.
kwa hiyo solution wewe umesema watu watoke kwa comfort zone.
Kutoka kwa comfort zone.
Sawa, watu tokeni kwa comfort zone, seek information at every corner yenye unajua.
Information.
Try to seek the information. The comfort zone ambayo uko nayo will kill you one day. Inamaanisha comfort zone ambayo uko nayo ndio itakufanya wewe maskini. Lakini ukitoka kwa comfort zone, ukichakarika, funguka akili, just try to seek the information, utaenda mbali. Kwa sababu hii life yenye tunaelekea, mambo ni haya.
Information muhimu. Lazima utambue kila kitu.
Information muhimu.
Hakuna ati oh, hiyo ni mambo ya gava.
Tambua kila kitu. Don't be relaxed.
Oh, oh, ah, ah.
Yeah, don't be relaxed.
Don't.
Don't be relaxed. So, ndugu zangu, mimi naweza waambia kitu kimoja venye ndugu yangu amemalizia, amesema mambo yake hapa. Bana, tusiwe relaxed sana. Na wale watu wa Mombasa pia ambao sasa hivi wanafanya demonstration yao, big up.
Na waona?
Tunawaona, tuko hapa on, tunawaona.
Respect.
Respect sana.
Endeleeni manze, tuko nyuma na nyinyi.
Endeleeni hivyo hivyo. Tuko nyuma, hata sema tuko mbali lakini tuko nyuma.
Ah, tuko hapo.
Nyinyi ndo ndugu zetu na pia nyinyi ndo mnatupigania.
Ah, representing manze.
Sawa. Na wale watu wote ambao wanafanya kazi Gulf pia. Bana cheki, msichoke.
Msichoke.
Msichoke bana, shughulikieni familia zenyu kama mnaweza, lakini pia usijinyime wewe mwenyewe maisha yako mwenyewe.
Ah, ndo unaishi hivi.
Think of your life.
Kesho Kenya sasa tunaenda kama vacation yani.
Yeah, think of your life. Yeah, true.
Unaenda 2 months, 3 months kama umerudi.
True.
Now is when you are living.
True.
Don't forget yourself bana.
Don't forget yourself.
Ah.
Jipende wewe mwenyewe, don't stress yourself, kwa sababu ukiwa na stress huku hivi mzee, you easily utakufa. Hiyo ni kitu yenye iko. Ukiwa na stress huku utakufa. So hata kama stress iko home, usiwache ikubebe.
It is what it is.
Isikubebe. It is what it is. We kubali.
Ishafanyika.
Mademu akiwapiga na chini fresh.
Ni sawa.
Mke wako kama anakupiga stress ni fresh.
Peleka.
Kwa sababu vita vya simu bro au viezi. Huwezi pigana na vita vya simu.
Bwana.
Afadhali uwe nyumbani mpigane vita vya macho kwa macho, muangaliane, mwambie hey, niambie, atanywea.
Ah.
Lakini kama uko huku mzee ndo anakupanda kichwani. So please usikubali. Then wacha cheki. Tumwamini Mungu siku zote bana.
Usisikize watu.
Sawa?
Sagod muhimu.
Sagodi muhimu bana.
Sagod muhimu. Lakini sagod ile true, usiwe za ile ya Zakayo.
Big up bana. Yeah. Yeah. True.
Sagod manze.
Sagodi muhimu.
Ah, sagod muhimu. Mbona unasema Mungu mbele, ujanja kiasi kidogo na bidii kwa wingi.
And Mungu mbele. Kuteseka kutakuwa ni kule.
Ah, man was born to serve, lakini Bible alishatuambia.
So ndo hivyo bana ndugu zangu.
Ah.
Bana, hii ilikuwa siku poa bana.
Ah.
Nimefurahi. Enda YouTube bana, social media zote.
Bana.
TikTok zaidiyanusumedia, YouTube zaidiyanusumedia, utatupata live pale.
Kabisa. Papa J.
Pia piga hiyo like bana.
Ah.
Subscribe pia. Pia tell a friend to tell a friend bana.
Na by the way, Oje atatokea lini bwana?
Sisi ni wale watu ambao tuna story kibao.
Unajua Oje nimemtafuta sana bwana.
Atakuja, atakuja.
Unajua ule Oje ninaishi na yeye lakini ule Oje inafaa atatokea, amepotea sana ule jamaa.
Atakuja, atakuja. Ana safari. Huyo CEO wetu bana ana safari bana. Leo ndo maana mbele leo nimwakilishe.
Aha.
Kama juzi pia nani mwenyewe Rasta mwenyewe amemwakilisha.
Ah, Rasta amewakilisha fresh, nilisikia yeye, nilisikizia mazee. Si mbaya.
So So sisi tuko pamoja tu.
Alisema lile bao yeye anaweza funga, sio?
Alitisha boli bana.
Ndo nakwambia Kenya wamechoka bwana.
Okay.
Wakenya wamekataa vitu hivi hivi yani.
So guys bana, cheki.
Yeah.
See you another day bana.
Hey, manze, na mimi nataka kusema pia thanks manze.
Okay, by the pole bana, pole bana, pole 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 ni bana. Sijamkaribisha mtu wangu bana, ndugu yangu bana, mwenzangu bana Derek.
Umechoka.
Ongea bana, ongea bana.
Wewe ni Mkenya umechoka.
Nimechoka bana, punda amechoka bana.
Umechoka baba.
Saambia watu kitu bana.
Umechoka. Manze mimi nilikuwa nataka kushukuru for this opportunity manze.
Okay.
Unajua si easy manze. So, mimi nilikuwa nataka kuambia guys subscribe.
Okay.
Hapa tuko ile talk tu manze. Pia unaweza ika mchango wako tukasikizia.
Yeah.
Alafu pia nyinyi wenyewe mtatuambia nini tunaweza ongelelea, ideas. Unajua ndo naenda tunasema information, kuspread information.
Comment section pale. Yeah.
Leta udaku, leta maendeleo, leta information yenye itaspreadisha tusaidia watu Gulf, Kenya, everywhere.
Yeah, true. True. True.
Hivi ndo tunasaidiana, that's why inaitwa social media.
True. Yeah.
Tunapatana, una come through na come through, tunatembeza, si ndio?
True. True.
Thanks man.
Bana big up bana Dero.
Alright.
Pamoja bana.
Wazi.
It was a nice time, tumekuwa na nice time poa na pia ilikuwa poa.
Thanks.
Mimi nimefurahi kuwa na wewe kwa hii podcast yetu ba.
Nashukuru manze.
Nimefurahi sana kwa sasa tukitoka hapa basi ni kwenda kuchoma ile kuku bana.
Kuku lazima bana, na ugali ingine mrefu.
Na ugali moja ndefu kwa tukumbuke home bana.
Wazi.
Wazi bana, pamoja bana.
Cheers.